Kama Hat na hakuna Hat mwingine vile mnanijua. Mimi nimekuja leo, nimelete kilio changu. Kwanza ninashukuru kwa wanamedia ambaye mmetutembelea hapa Soweto. Mimi kama mkazi wa hapa Soweto, ukiangalia yale ambayo yalitupata, kubomolewa manyumba. Ukiangalia, angalia hizi ni nyumba zetu zenye tulikuwa tunakaa ndani. Mimi nimekuwa caretaker hapa Soweto. Nyumba ilipobomolewa ikabaki sina nyumba. Hata ukiangalia vitu zangu ndo zile zimewekwa pale, sina hata vitu, sina mahali pa kulala, nalala tu, ninalala nikirandaranda. So mimi ile kitu ninasema, nyinyi watu ambaye mmekuja kubomoa nyumba zetu, hizi nyumba watu walikuwa wamezoea wamekaa hapa hivi. Watu saa hii wamebaki hawana mahali pa kukaa na hawana pa kuanzia ama pa kumalizia. Ile kitu tunasema hivi, tulidanganyika. Tulidanganyika sana na tukabaki tuko tuna support hii serikali inajiita UDA, ambayo UDA walikuwa wamesema wakiingia hawatabaki wamefurusha watu. Mimi nasema hivi, ukiangalia mtu kama Gachagua, ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, ukiangalia mtu kama Moses Kuria, ukiangalia mtu kama Kimani Ichung'wah, ukiangalia mtu kama huyu government spokesman huyu Albino, ambaye nyinyi ndo mlikuwa mnatembea mkizunguka mkisema Mkenya atakuwa na haki yake. Je, hii haki imeenda wapi? Saa hii ukiangalia watu hapa Soweto, hapa Soweto watu wamekosa, hawana mahali, walipatwa, vitu zilitupwa, watoto wamekosa sehemu hata ya kukaa, hata shule pia hawaendi, mpaka hata mashule zilibomolewa. Sisi kama wakazi wa Soweto imebidi nikuje kama sauti ya mnyonge na sauti ya mlalahoi ili niongee na wanamedia. So kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, watu wa Soweto ambaye tumebomolewa, ambaye sahii hatuna pa kukimbilia na hatuna pa kuenda, ambaye sasa ukiangalia pesa zilipeanwa kwa malandlord. Malandlord walitoroka na pesa. Tenant hawana mahali pa pesa za kukomboa manyumba. Tulisikia tu walikuwa wanapeana shilingi 10,000 kwa kila tenant. Mimi ninauliza hizi pesa zilienda wapi? Mbona ma landlord wamekuwa matapeli? Mbona wamekuwa matapeli? Saa hii unakuja unapata vitu ziko nje, watoto wako nje, kina mama wako nje, hata wale wajawazito, wale ambaye hata amebakisha hata mwezi moja ajifungue, ama wiki mbili ajifungue, ama siku nne ajifungue, atakimbilia nani? Atalilia nani? Kama ni serikali imenyamaza. Ukiangalia wabunge kwa sababu waliwekwa tu uoga ya kuambiwa ukipatikana mahali kuna bomolewa manyumba kama hapa utalipishwa faini ya milioni 5. Sasa sisi tunawauliza nyinyi wabunge, hiyo milioni 5 ni kubwa kuliko wananchi wenye waliwapigia kura. Sisi wananchi wenye tuliwapigia kura, hiyo milioni 5 ni nyingi. Nyinyi ma MCA ambaye tuliwapigia kura, ambaye mlikuwa mnatembea nyumba kwa nyumba, ambaye mlikuwa mnabisha, saa hii sasa mtabisha wapi? Watu wenyu saa hii ona vile tumetendewa. Nyinyi saa hii mumeingia mumenyamaza, ati kwa sababu mnaogopa, ati kwa sababu mtatozwa fine. Si heri utozwe fine lakini usimame na mwananchi mwenye alisimama na wewe, mwananchi ambaye amefanya leo hii unaitwa mheshimiwa, mwananchi ambaye amefanya leo hii unaitwa MCA, mwananchi ambaye amefanya leo hii unaitwa MP, mwananchi ambaye amefanya leo hii unaitwa governor. Kile kitu sisi tunasema hivi, hii uoga sijui ni ya nini. Mimi ninasema hivi, hii mambo ambayo ilikuwa ya ubomozi, hii mambo haikuwa na mpangilio. Ingekuwa ilikuwa na mpangilio, saa hii watu hawangekuwa wanapitia chenye wanapitia leo hii. Maana nyumba zimebomolewa. Angalia vile nyumba zimeangushwa. Angalia, angalia hapa ni mahali pote tulikuwa tunakaa. Hizi ni nyumba zimeangushwa. Tulikuwa tunakaa mahali pale. Nyumba zimeangushwa. Zile ni vitu zangu ndo zile ziko pale. Hata pia jirani fulani pia ameweka hapo hivyo. Zinanyeshewa. Zinanyeshewa. Mnataka tuende wapi? Mnataka tumulilie nani? Mnataka tupeleke kilio wapi? Hii serikali ilikuwa imesema itakuwa serikali ya hasla, itakuwa serikali ya mlalahoi, itakuwa serikali ya mama mboga, itakuwa serikali ya mtu wa nduthi. Hii serikali iko wapi?
Na hizi pesa zenye Mheshimiwa Ruto anabeba hizi mataifa za nje, hizi pesa anapeleka wapi? Hakuna circulation ya pesa. Tunaona shida ndo nyingi katika taifa letu, shida ndo zinazidi kuongezeka. Ukiangalia biashara hakuna wateja, ukiangalia biashara hazina faida, ukiangalia mama mboga analia pale. Sasa mimi ninauliza, ule mama mboga ambaye alibebewa kibanda yake pale, ambaye alibebewa biashara yake pale, na pale ndo analisha mtoto wake, pale ndo analisha, pale ndo analipa nyumba yake, pale ndo analisha familia yake, pale ndo anasomesha familia yake. Sasa hivi banda zao zimebebwa, zimetolewa hapo. Tunasema serikali, where are you serikali? Mbona saa hii mumenyamaza? Mbona saa hii amuongei? Mbona saa hii mumenyamaza? Wabunge wenye tulichagua, magavana, nini, governor, senator, MCA, women rep, mko wapi? Passaris uko wapi? Wewe ndio ulikuwa unatembea ukizunguka ukiambia wamama utawasaidia. Wamama wajawazito saa hii hawana wa kuwasaidia. Passaris umenyamaza. Kisa nini? Ati utatolezwa faini ya milioni 5. Wewe kweli ni kiongozi? Ukiangalia viongozi wamenyamaza. Na ndio kwa maana mimi ninasema Passaris umeshashindwa kazi. Heli Brenda Kagai, yeye ndo anatosha kukuwa kiongozi wa women rep. Sioni kama Brenda Kagai anaweza wekwa maji kwa mdomo anyamaze. Ule ni mama ambaye ako na maono na anaona mbele. Mimi ile kitu ninasema hivi, nyinyi viongozi ambaye mumenyamaza kwa wakati huu, wakati manyumba zetu zinabomolewa, wakati Mkenya amefanya kazi, amechoka, amejenga nyumba yake hapa, aweze kulisha familia yake, aweze kulisha familia yake. Hata wengine walikuwa wanatoa tithe ya church hapa. Saa hii mumewakatiza miguu, mumewakatiza, alafu mumenyamaza nyinyi viongozi. Wacha tuwaambie, msifikiri 2027 iko mbali, tunawaangalia. Na hii 2027 mimi nasema kila mkaazi wa Soweto, mkaazi yote wa Soweto, mumeona chenye tumefanyiwa unyama. Hata ikuwe ni nani, akuwe akikuja anamwaga kama mafuta, hakuwe ako na jina linakaa aje, hakuwe yeye ndo anaweza kumobilize vijana. Hii wakati tumesema Soweto hatutakubali tena. MCA amenyamaza, MP amenyamaza, kisa wanaogopa kutolezwa faini ya milioni 5. Huku mnasema ni kiongozi, akikuja anakuja na Prado, akikuja anakuja na limousine, akikuja anatudanganya na unga moja, akikuja anatudanganya na mafuta lita 1, akikuja anatudanganya na sukari kilo 1, akikuja wanatudanganya na mattress ile inchi 1, wakikuja wanatudanganya na zile blanketi za jela. Na nyinyi mnakuja kusema nini? Mwana Soweto, ninakuambia hii ni wakati, funguka macho, wacha kulalia, wacha kulala. Mbona wanatunyonya kama kupe? Vile kupe anaweza nyonya ng'ombe, ni nini? Mbona tunanyonywa hivyo? Tunasema hivi kama mwana Soweto, hatutakubali tuweze kunyonywa hivi. Hii ni wakati ambaye sasa ni kuamka na kuamka. Mimi nasema hivi, kabla nimalizie, ninasema mama ambaye aliwekewa vitu nje, huyu mama alilia sana, watoto wake hana pa kukimbilia na hana hata alikuwa hana hata mpaka pesa za kulipa nyumba, maana pesa malandlord wametoroka nazo zote, wamekimbia nazo zote. Mimi nawaambia malandlord wa Soweto, ni nini mnakuwa watapeli? Ni nini mnakuwa waizi? Mnaibia watu kwa nini? Hizi nyumba mkijenga, hatukuwa tunajua mumezijenga kwa ile njia haistahili. Pesa zimetolewa, hizo pesa ziko wapi? Mbona serikali mtu akiiba kitu kingine mtamfuata, lakini hawa malandlord mbona hamwafuati? Nilikuwa ninaona wakati umeshindwa kulipa nyumba, wazee wa kijiji wamefika. Hao wazee wa kijiji wako wapi? Wanapenda wapewe pesa wakuje watoe watu kwa manyumba. Saa hii wako kama vile umbwa ameingiza mkia kwa miguu, wamenyamaza. Mimi ninasema hivi, mkaazi wa Soweto, lazima tuamke, lazima tuone mbele, lazima Tuseme viongozi kama hawa tawe. Lazima tuseme viongozi kama hawa. Haijalishi wewe ni kiongozi, uko na jina, unasifiwa kivipi. Mimi sitaki kujua wewe ni kiongozi mgani, iwe unafanya nini. Ile chenye kiko ni saa hii, WAKAAZI wa Soweto, nikiwa mmoja wenyu ambaye nimekuwa affected. Saa hii mimi sina mahali pa kulala, sina nyumba ya kukaa, nimetupiwa vitu nje, nilikuwa caretaker. Imenipata kimeniramba, nianzie wapi? Mimi ninaweza ongea hivi na viongozi wetu ambayo wana roho safi, kiongozi kama Brenda Kagai, kiongozi kama Silasi, kiongozi na kiongozi mwingine kama kiongozi wa Trans Nzoia ambaye anajiita Natembeya. Hii mimi nataka niwaambie hivi, tafadhali tafadhali, kama unaweza kuwa na msaada wowote ili niweze kutoa hizi vitu hapa, maana tazama, sina pa kulala, ninalala kwa vibanda, ninazunguka mchana mzima, vitu ziko hapa zimenanyeshewa, maana unajua ni wakati wa mvua na ni wakati wa baridi, na niko na mke na niko na watoto. Ninawaomba hivi, tafadhali munisaidie tu niweze kutoa hizi vitu hapa, niweze kuchukua mahali pengine. Namba yangu ndio hii, ni 07 91 42 85 23, 07 91 42 85 23. Kiongozi tu mwenye ana roho ya kusaidia, kiongozi ambaye anajua mateso na shida ni nini, munisaidie hili nami pia niweze kusaidia wengine, maana nimesimama kwa pengo ili niweze kupasha sauti ya mwana Soweto na wengine ambao wameteswa mahali popote. So mimi ile kitu nasema hivi, watu wa Soweto, hii ni wakati sasa macho yetu ifunguke. Hii ni wakati sasa tumeona viongozi wamenyamaza, tumeona viongozi wameogopa, tumeona viongozi wanaona milioni 5 kuwa ni kitu cha maana kuliko sisi. Tunasema ni asante viongozi, mbali 2027 tunawaangalia, na hii wakati tumeshasema Soweto hatutabaki tumelaliwa. Na mimi ninasema hii kitu, kila county, 47 counties, mahali kiongozi yeyote hatatoa sauti kwa sababu ya mtu anayeteseka, huyo kiongozi astahili, na huyo kiongozi anafaa afungwe jiwe na arushwe ndani ya maji, kama vile Biblia inasema, anafaa afungwe jiwe kwa shingo na atupwe ndani ya maji na asaulike kuwa sio kiongozi tena. Ninashukuru kwa fursa hii na nafasi hii ambaye mumenipatia Wakenya niwazungumzie na wana media, na mimi najua imefika na nataka ifike na ifike kwa kila mmoja na ikuwe funzo kwa viongozi wengine. Asante.